Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, msikilizaji wa kipindi chetu kizuri cha tafakari ya siku, na leo Bwana ametupa tafakari nyingine ambayo inatoka katika kitabu kile cha Waebrania sura ni ya 7 mstari wa 25. Anasema, tena wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae, bali yeye kwa kuwa akaa milele anao ukuhani wake usioondoka. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye. Aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye. Maana yu hai siku zote ili awaombee. Yu hai siku zote ili awaombee. Tunajifunza hapa kuhusiana na habari za Yesu Kristo kama mwombezi wetu. Ni mwombezi wetu kwa sababu yeye ni kuhani wetu. Ni kuhani wetu ambaye anaishi na kudumu milele. Kwa hivyo aweza kuwaokoa watu. Aokoa watu wale wanaomjia Mungu. Mtu ambaye anatubu, yani amekubali kuacha dhambi, basi yeye kama kuhani mkuu anamrudisha yule mtu kwenye mikono ya Mungu, kwa maana kwenye ushirika wake na Mungu ambao mtu huyu aliupoteza. Na kazi hii ilifanywa na kina Haruni. Tunaona kabisa kwamba wao walikuwa wamesimamia eneo la upatanishi, walikuwa ni makuhani, walikuwa wanasimamia eneo la upatanishi, kwamba wakati Israeli wametenda dhambi, basi kuhani ndio alisimamia kazi hiyo. Katika utendaji wa kazi ya Mungu kuna migawanyo ya kazi. Kuna migawanyo ya kazi. Kuna yule ambaye Bwana amempa mamlaka kwa ajili ya nini, na yule mwingine amempa mamlaka kwa ajili ya nini. Kwa hiyo migawanyo ya kazi tunaiona tangu wakati wa mwanzo. Tukiangalia tunaona Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini na Haruni naye alikuwa mtumishi wa Mungu, na kila mmoja alisimama katika eneo lake, lakini wote walifanya kazi moja. So wote walikuwa wanahudumia na kutumikia wale watu ambaye ni taifa la Israeli ili kuwafikisha kwenye, yani mahali kwenye nchi ile ambayo walikusudiwa kufika, kwa maana ardhi ya ahadi yao iliyojaa maziwa na asali. Kwa hiyo wote walitumikia wao, lakini kila mmoja alisimama kwenye kitengo chake. Haruni alihusika na madhabahu, Haruni alihusika na upatanishi, Haruni alihusika na sadaka zile za upatanishi. Kwa hiyo Haruni, yani kuna kitengo ambacho alikuwa nacho. Singetaka kwenda kule, maanake tukianza kuvitaja tunaenda mbali, tutaenda mbali. Lakini nataka ufahamu tu kwamba Haruni alikuwa kuhani na yeye alihusika kwenye ondoleo la dhambi. Kuna kazi ambazo Musa alikuwa hafanyi. Kwa mfano kama jinsi ambavyo Haruni, Mungu alimwambia Musa aseme na Haruni, ampake mafuta, amweke wakfu, amsimike, aweze kusimama katika nafasi hiyo, kwa sababu kulikuwa na kazi ya kufanywa. Kazi ya kufanywa. Haruni aliwekwa awe anashughulika na watu. Watu walikuwa wanakosea, watu walikuwa wanapungukiwa, watu walikuwa wanaharibikiwa, watu walikuwa wanaghafilika, lakini Haruni aliwekwa kwa ajili ya kuhudumia watu hao kulingana na kanuni zilizowekwa. Kanuni tunaona zilitoka kwake Mungu. Hata wakati walipokuwa wamekosea ama dhambi, wakati Mungu akitoa lile agizo la sadaka za dhambi zitakavyotolewa, sadaka la hiki na kile, sadaka ya amani, sadaka ya hiki, vyote hivyo alikuwa anavitekeleza ni Haruni. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kazi full time job, alikuwa anaifanya hiyo kazi. Maanake watakuja hawa, mara watakuja hawa, mara watakuja hawa. Lakini pia zilikuwa zimewekwa kanuni kwamba nini kifanyike wakati gani. Kuna sadaka zilikuwa zinatolewa mara moja kwa mwaka, lakini kulikuwa na sadaka za kila siku, kwa sababu kila siku watu walikuwa wanakosea, na ili waweze kupatana na Mungu ilikuwa sadaka ya dhambi lazima itolewe. Na sadaka hiyo ilikuwa imewekewa vielelezo kwamba wataleta hiki. Tena yeye Haruni mwenyewe kwanza ajitakase. Manake nini? Kama mimi ninahusika kwenye nafasi hiyo ya kikuhani, manake mchungaji sasa ina maana kwamba natakiwa mimi mwenyewe niwe safi. Siwezi kupeleka watu, kwa sababu mimi ndio mediator, ni mtu wa kati. Siwezi kupeleka watu kwake yeye alafu mimi mwenyewe siko na yeye. Kwa hiyo tunaona hiyo ilikuwa ni kanuni ya kwanza ya Haruni alipashwa kuifuata ili aweze kuwaleta, kuwasogeza watu karibu na Mungu. Ilikuwa yeye kwanza awe karibu na Mungu. Kwa hiyo kanuni iliwekwa ya yeye kujitakasa kwanza na sadaka ambazo sadaka yake ilikuwa ni ya ng'ombe, lakini pia kulikuwa na kondoo.
Kulikuwa na kadhalika na jinsi ya kufanya. Damu inachukuliwa, anachinjwa yule ng'ombe, damu inachukuliwa, inapakwa kwenye kiti cha rehema, inapakwa upande wa mashariki, inapakwa upande wa mbele, inapakwa kwenye kifuniko kile ambacho ndio katika hii ilikuwa inafunika dhambi zao. Kwa hiyo damu ilikuwa inapakwa pale na vitu na mambo mengine mengi tu ambayo yalikuwa yamewekwa pale kwa ajili kama agizo ili aweze kutekelezwa. Lakini pia ilikuwa katika dhambi za wale wana wa Israeli ilikuwa inatumika mbuzi mbili na kondoo pia. Tunaona mbuzi wale pia na njiwa. Mbuzi walikuwa pia wanatumika wale, nitazungumza habari ya mbuzi tu. Mbuzi walikuwa wanatumika mmoja kwa ajili ya upatanishi na mmoja kwa ajili ya dhabihu. Kwamba mmoja alikuwa anachinjwa, alafu kisha damu ndio inapakwa kule kwenye patakatifu, penye kiti cha rehema, inapakwa pale upande wa mashariki na mbele, na inapakwa na pale kwenye kifuniko. Alafu mbuzi mwingine anapelekwa jangwani akishanenewa maneno kwamba zile dhambi za yule mtu zinawekwa juu ya kichwa cha yule mbuzi, anapelekwa huko porini kwa Azazeli. Azazeli ni shetani. Kwa hiyo anapelekwa kule, ni kama vile ile dhambi, huyo anabeba dhambi juu ya kichwa chake, dhambi ya yule mtu juu ya kichwa chake. Na tunaona kwamba Yesu Kristo alibeba dhambi zetu juu ya kichwa chake. Ndio maana ile taji ya miiba aliwekewa juu ya kichwa, alienda akasulubiwa nje ya lango. Kwa hiyo alipelekwa huko kwa Azazeli nje ya lango, maana taifa la Israeli mahali walikuwepo ilikuwa ni mahali ambapo ni pa Mungu, yani palipotakasika na watu wametakaswa. Kwa hiyo yeye alifanyika laana ili sisi tusiwe laana. Kwa hiyo laana ile ikamzungushia taji ya miiba kichwani, akapelekwa huko. Dhambi zetu zote zikawekwa juu ya kichwa chake na akaenda huko. Akapelekwa. Sio yeye alienda, alipelekwa. Kama jinsi ambavyo mtu anachukuliwa anapeleka ile mbuzi huko, kwamba shetani, haya dhambi imeondolewa. Dhambi imeondolewa kwa kufunikwa na damu ile ya yule mbuzi mwingine ambayo imefunikwa kule, imepakwa kule ndani patakatifu pale kwenye kiti cha rehema na kwenye mfuniko ule unaofunika pale ndani kwenye mahali ambapo sanduku lile linakaa. Kwa hiyo tunaona ni namna gani ambavyo kazi hiyo iliweza kufanyika. Sasa tunamwona Haruni alikuwa ni kuhani, lakini wakati wake ulikwisha, na makuhani wengine wakati wao ukaisha, na sisi ni makuhani na wakati wetu pia unaisha. Manake mtu ukuhani wake unaisha wakati anapokuwa anaondoka duniani. Sasa mfano ambao waliutoa hawa ni kwamba walikuwepo makuhani wengi, lakini hawakuwa wa kudumu kwa sababu walizuiliwa na mauti. Ilipofika siku ya kuondoka, walitakiwa waondoke na ukuhani unaisha. Lakini tunaye kuhani mkuu ambaye yeye hafi, maisha yake ni maisha ya kudumu, maisha ya umilele. Kwa hiyo kwake yeye ni kuhani wetu ambaye anaweza kutuokoa kabisa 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 wale ambao tumekubali kumjia Mungu. Alafu kwa yeye ndiko kuliko na uhai, na yeye ni hai siku zote milele, na ndiyo maana yuko hai ili atuombee. Sasa Yesu anatuombea. Yesu anatuombea kwa Baba yake. Ndio maana alisema hata kaa chini mpaka amelipiza, amepatiliza kile kisasi chake. Na kisasi cha mwisho kinapatilizwa ni kwenye mauti, kuhakikisha kabisa mpaka mtu wa mwisho mauti haijamchukua mtu. Akasema hata kaa. Sasa yeye ni kuhani wetu mkuu, na sisi tunatakiwa tumpokee. Sasa kuna watu hawaelewi maana ya wokovu ni nini. Mtu anafikiri wokovu ni kuja tu kanisani. Hapana. Wokovu ni kujikabidhi kwake yeye aliye kuhani mkuu, abaki akikuombea kwa Baba yake, ana intercede kwa ajili yako, naomba rehema kwa ajili yako. Wewe unapoomba rehema huku, yeye ndo ana plead before his father kusamehewa, ndio kazi aliyonayo. Ili Mungu asije akageuka. Kuna dhambi watu wanafanya mpaka unafika mahali unasema jamani, watu tumeokoka kweli ama ndio nini? Aibu. Hebu angalia aibu zinazofanyika siku ya leo. Hivyo unafikiri kama Yesu sio interceder wetu, unafikiri Mungu angefanya nini? Na ndio aliwaweka makuhani wakati huo, kwa sababu alijua watu wanakosea.
Tazama, aliweka upinde wakati wa Nuhu akasema sitaangamiza. Lakini kwani watu waliacha? Si watu waliendelea kufanya maovu. Akaja akaangamiza ule nchi ile ya Sodoma na Gomora na waliokuwa majirani. Sasa akaona hii mambo yataendelea mpaka lini? Na nianze taifa, nianze uzao wangu, kwa sababu hawa washaingiliwa na mbegu ya adui, hawawezi. Kwa hiyo nianze uzao wangu, nitaweka kuhani atakayekuwa anaenda nao akiwabeba mpaka mwisho. Kwa hiyo walianza makuhani wa mwilini ambao mauti iliwazuilia sababu walikufa, lakini tunaye kuhani anayetuombea. Hivi huwezi kujua, ndiyo neema. Neema haitupi sisi kutenda dhambi. Neema haibebi udhaifu wetu. Ndio maana Paulo akawaambia wale Warumi, jamani nyinyi, je, tuendelee kutenda dhambi kwa sababu neema imezidi? La hasha. Sisi tumeuvua utu wa kale ili tuweze kuishi utu upya usiobeba dhambi. Sasa Yesu Kristo kazi ndio anafanya ndio hiyo. Hajakaa chini, hajakaa chini, hajakaa kwenye nafasi yake ya kifalme. Atakaa siku hiyo, lakini bado hajakaa pale, hajakuwa mfalme, maana watu wake bado wamechukuliwa, wako kwenye mateka. Kwa hiyo yeye kazi yake anasimama kutuombea, na ndio maana Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, aliachiliwa akae na sisi ili atusaidie hata tuweze kufika katika ile hatima ambayo ni ya mwisho. Ndugu yangu, kwa nini unambebesha Yesu mzigo ambao tayari aliubeba na akautua akamaliza pale Calvary? Kwa nini wewe unambebesha mzigo huu? Kwa nini mimi nimbebeshe mzigo huu? Nafikiri leo tunaweza tukasema yatosha. Leo tunaweza tukasema basi, ili tuweze kumpa nafasi ya kutuchunga kama kuhani. Na kwa kusema hayo, tunaweza tukamwambia hilo. Tumemuumiza, tumemkosea, tumefanya bila kujali, bado yeye ni wa rehema, ndio maana bado anatuombea. Nafasi hiyo bado ipo kwa sababu neema yake bado ipo. Tumemisuse neema na watu wengi wametumia neema vibaya, wakafikiri kwamba neema kwa sababu tumeokolewa kwa neema basi turuhusiwa kufanya dhambi. Hapana. Neema ndio inayotutoa kwenye udhaifu. Neema ndio inayotubeba sisi, kutufanya tuweze kushinda udhaifu ili Mungu ajitukuze katika maisha yetu. Tushinde udhaifu ili Mungu ajitukuze katika maisha yetu. Kwa hiyo tafakari yetu ya leo inatupa sisi kuiona neema ya Mungu katika maisha yetu, kuona ukuhani wake Kristo Yesu ambaye ametupa neema hii ya pekee ya wokovu ili iweze kutuondoa kwenye udhaifu na kutukalisha pamoja naye penye utukufu. Na tukakubali hilo leo kupitia maombi haya. Baba Mtakatifu, katika jina lako Kristo tunajiweka wakfu mikononi mwako. Neema yako imetosha kwetu, hata ukatupa neema kuiona siku ya leo, nasi twalibariki jina lako na kulitukuza. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu, na kwa uaminifu wako twajiweka wakfu tukijitisha chini ya uweza wako na chini ya mamlaka yako. Tunaomba mkono wako usioshindwa na mamlaka yako yawe pamoja nasi, ili Bwana kwa utukufu wako ukatende kwetu. Ni katika jina lako Kristo Yesu tunajiweka wakfu mikononi mwako, tukiomba msamaha, tukiomba rehema zako ziwe pamoja nasi katika yale ambayo tumeenda kinyume nayo. Na ni kwa utukufu wako Baba tunajitisha chini ya mamlaka yako, tukiomba mkono wako ukapate kutuondoa katika uharibifu na katika madhaifu ambayo tulionayo, ukatushike na kutuweka mahali panapotufaa, ukituombea kama jinsi ambavyo ilivyo desturi yako, na kwa utukufu wako twajitisha chini ya mamlaka yako. Katika jina lako Kristo tunaomba neema yako sasa itutoshe, damu yako ikitutakasa na kutufunika tunapokaa pamoja nawe. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu atubariki. Amen.